Mbele anakuelewa. Umeelewa? Yaani kina yao yao watakuelewa. Damu changa na kiwango kikubwa nacho. Umeelewa vizuri? Kwa maana yake mimi naona viongozi wa Simba wanawakosea sana madunduka. Wanawakosea sana wazee kufa kiume, mashabiki wao. Wanawakosea sana. Na mashabiki vile vile hawataki kuelewa. Mimi nipo katika mikakati ya kuelimisha mashabiki wa Tanzania waelewe. Wawajue wabebeshaji wana nani, wao wasikimbilie sehemu tu. Wawajue na tusijimalize kwenye usajili tunaposajili.
Sawa sawa.
Tunaposajili tusijimalize mashabiki kwamba mwaka huu utaona, mwaka huu utaona. Tuame huko. Huko tuame huko. Inabidi tuende kwenye mpira sasa hivi. Kwa maana tukienda kwenye mpira tutapata nini tunachotaka kufikiria. Mashabiki tutaelewa na tutajua kufungwa na tutajua kusuluhu na tutajua timu yetu mbovu eneo gani na tutajua Simba kila sehemu ukiipata pale, kila sehemu wale madunduka ukigusa hapa kuna kidonda, hapa kuna kidonda, hapa kuna kidonda, hapa kuna kidonda, kila sehemu bendeji Simba, yani kila sehemu wazee kufa kiume kuna bendeji.
Kwa hiyo tukiwa tunamalizia, kuna nataka kuniambia kwamba Simba asipobadilika baada ya kile ambacho kimetokea jana katika mbio za ubingwa, pengine mnaweza mkabeba kombe tena wasipobadilika, kwa maana ukileta kusema wakizungumzia katika upande wa ushindani.
Mimi nasemaje? Hawa upande wa kombe wasibadilike kwa sababu ya kubeba kombe.
Wabadilike kwa nini?
Madunduka wasibadilike kwa sababu ya kubeba kombe. Kombe walibebi. Mimi niliweka ahadi toka mapema.
Hawabebi.
Madunduka wabadilike kwa mfumo, kwa mpango mwingine, sio kubeba kombe. Umeelewa vizuri? Kombe linakuja Jangwani mara ya tatu. Haya maneno yangu tunzeni.
Mara ya tatu.
Mara ya tatu inakuja pale. Sawa? Wao wanunue, pesa zitaisha tu. Sisi tunasaga vile vile. Yaani wao wanunue marefa, wanunue nini, wanunue nini. Sawa, watanunua magoli matatu manne, sawa. Sisi tunabamiza, tukimkuta mwenyewe tunachukua pointi. Kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi ana pointi zetu tena tatu.
Na pointi zenu tatu.
Tatu tena. Ana pointi tena za kwake yeye kutupa sisi, za kwetu tena. Sasa hivi tumechukua za kwao na zile za kwetu sasa, sababu mechi ya nyumbani ya kwetu. Za kwetu haziondoki kwa pa wao. Umeelewa? Kwa maana ukisema kubadilika, mimi napa onyo. Kwanza wabadilike uongozi, waende kwenye mabadiliko ya ukweli. Wamepitisha mabadiliko ya chupli chupli, wamepitisha bajeti hii ndio inawahukumu sasa. Wameongopa mbele ya serikali. Umeelewa? Ndio inawahukumu hapa sasa. Wameenda kule bungeni, waliarifiwa katika tawi wale viongozi kwenda kula ubwabwa tu bungeni, palikuwepo na hafla. Umeelewa vizuri? So kwamba bunge siku ndio liliarifu wale. Amaki kuna watu hawaelewi vichwa maji. Amaki ndio hawa vichwa maji madunduka wazee kufa kiume hawaelewi vizuri. Kule kulikuwepo na hafla ile tawi lilikuwepo linafunguliwa. Umeelewa? Kwa sababu mimi napata za ndani. Kulikuwepo na tawi linafanyaje? Yaani kulikuwepo na hafla yao tu ya sherehe fulani. Wakaarifu hao viongozi wa Simba. Wakaenda. Na alivyoenda kule baada siku ile ambayo Yanga ndio ilikuwa wametangaza nini? Siku ya pili yake inahisi kama siku ya nyuma yake au ni ile ile ndio alitangaza bajeti ya klabu bilioni 20. Umeelewa? Watu wakaanza kutweet. Umeelewa? Kina Maulidi, kina nani wanaanza kutweet. Bilioni 20 bajeti ya Yanga msimu ujao. Hawa Simba bilioni 13. Alafu Mo anawekeza bilioni 20 Simba kuinunua Simba kuwa yake. Wamepigwa.
Wamepigwa.
Umeelewa? Viongozi walivyoona vile. Unajua mabingwa propaganda, ndio maana Manara anajua. Propaganda wakaitengeneza haraka haraka mwanangu. Wameitana huko bungeni safari, wamemuita Juma na Afwe yule. Angalia walivyo sasa, wanaongopea mpaka serikali. Yaani ujue mapapalazi wako wengi. Tageni kasimama pale kashajichubua, anataka kutiririka na yule Kajula yule kashaba na pua lake, kasimama pale, anataka kutiririka sasa. Bajeti wanapitisha bajeti hewa. Bilioni sisi ya Simba tunapitisha bilioni, anamwambia nani? Waziri wa michezo. Anamwambia tumepitisha bilioni 24, 26. Unaelewa vizuri? Kata 24 au 26. Tumepitisha bajeti yetu ya Simba Sports Club. Why? Mwanachama unatoka pale unaenda kufurahi chooni. Unatoka pale unaenda kutamba kijiweni. Una akili sawa sawa? Wewe unavyoenda kutamba unaenda kutamba kwa misingi ipi? Kwa sababu gani? Unashindwaje kuwauliza hawa Bajeti hiyo mnaenda kupitisha huko ya bilioni 24. Umeelewa? Mliotupitishia pale katika uchaguzi bilioni 13 ilikuwepo bajeti gani na hiyo bajeti gani? Uliompitishia huko nani na pale ilikuwepo mpitishia nani? Sijui unaelewa vizuri. Maana yake pale wangepata, lakini madunduka ndio maana yule nani Nzalamu yule ndio maana kawaita madunduka kweli, najulisha madunduka dunduka ni kitu ambacho hakina faida katika jamii, nazi ambayo haina kitu. Alichokifanya pale wale wakapitisha, mashabiki wakaenda, serikali ikapiga makofi, ikaona sawa, ile inapitishwaje sasa bila kutambua? Kwa sababu kuna maswali, kuna majibu, ibidi ueleze, kuna bwana fedha, kuna taratibu za bajeti 20, bilioni 20 hii mmelizika nayo, tumelizika nayo. Na bilioni 20 hii mchanganyo wake ni huu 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 katika kupata kwake hivi bilioni 20 hiyo ni bilioni 24 ni keshi. Umeelewa vizuri? Na je, tunakopeshwa hizo zingine au hatukopeshwi? Au je, bajeti yetu ilipitishwa bilioni 13. Hii tena 12 hii tunaipata, tumeipata wapi? Sijui 10 na ngapi tumeipata wapi? Sijui unaelewa vizuri. Maana yake wewe ndio una haki ya kuuliza mwanachama, lakini hakuna mwanachama aliyohoji, kila mwanachama kashangilia. Na ndio maana nakwambia vipi, hao waliopenda mpira kipindi cha Mo wanatupa shida. Wanatupa shida kutoka uweledi wa mpira. Yaani inakuwa sasa hatuwezi kuelewa kwamba hawa wapo kwenye mpira au wapo kwenye sindimba au wapo kwenye ngoma vanga au wanapenda nini kina Kenziwanda. Sawa. Maoji haya ndio ibidi hoji wale. Lakini wakizunguka, unajua Simba wajanja. Wakizunguka wanapata wale mashabiki wale wakubwa wakubwa wale au kina Kenziwanda au kina Dula wazee pasi milioni wanawapa 200 200. Alafu wakiwahoji wao wanasifia uongozi tu. Wao wanasifia uongozi tu. Hizi ndo za ndani nakupa hizi. Wanawapa hela ili wao wasifie uongozi tu. Kumbe wanaingiza watu 10,000 huku mkenge. Ndo kama kile kilichoenda kutokea Jumapili. Sawa. Kwa maana hiyo sasa ukiniambia Simba na washauri vipi? Simba na washauri uongozi uwe uongozi bora. Kwanza serikali imewapa onyo. Imewapa onyo waende katika mabadiliko. Pale hawajabadilika, waende katika mabadiliko yaliyokuwepo sawa sawa, anatambua serikali vizuri. Sio mabadiliko chupli waliofanya mwanzo. Wamepewa barua. Umeelewa vizuri? Hiyo barua hajaitangaza, hiyo barua hawasemi, hiyo barua mashabiki ongei.
Ilikuwa barua nini?
Barua ambayo yani wakaanze tena mabadiliko yao. Umeelewa vizuri? Wale wamepewa barua wakaanze tena mabadiliko yao.
Ndio wabadilike.
Umeelewa vizuri eh? Yaani kwenye uwekezaji, ili waende kwenye uwekezaji uliokuwepo sahihi, walipita njia ya shortcut, walipita kwa chupli chupli, kwa sababu sheria inataka uwekezaji sio mmoja. Umeelewa? Hawa mashabiki wanajifanya wao jioni waone. Sheria inataka wawekezaji kuanzia 4. Sasa ukiwapata 20, ukiwapata 60, ukiwapata 70, ukiwapata 80 ndo, lakini inatakiwa na 4.
Inatakiwa wanne.
Asilimia 49 sio amiliki mmoja. Yaani serikali haijatoa kwenye nani kwa mtu mmoja, imetoa mgawanyo kwa watu wanne, asilimia 49. Ndio sheria iliyopitishwa hapa Jamhuri ya Muungano, mwekezaji. Umeelewa? Lakini leo hivi wamilishwa matango pori, hawaelewi, ukiwaambia hawaelewi, hawataki. Haya, ukiuliza nimeenda kwenye mabadiliko, hisa ya Simba inauzwa wapi kama imebadilika? Tuende kwenye soko la hisa tukaangalie kama tutakuta Simba pale Sports Club Company Limited. Twendeni pale tukaangalie kwenye soko la hisa, tukaangalie kama tutakuta Simba Sports Club Company Limited, kama tutakuta pale. Umeelewa vizuri? Twende kwenye soko la hisa. Hakuna. Hizo hela zimeingizwa nani benki gani? Fix benki ndio ikibidi zingize pesa. Maana benki ambayo tofauti. Sawa eh? Na iwe na kampuni. Hiyo kampuni imesajiliwa vipi na ikoje? Uwekezaji nani na nani? Hakuna. Hapo ndo walipoambiwa warudi tena sasa. Warudi tena wawe kama Yanga. Mwekezaji mmoja atakiwi. Na Simba walifuata mfumo kama Uingereza. Mwekezaji hatakiwa mmoja. Umeelewa? Yaani ndio walifuata kuna timu gani sijui ninasahau kidogo. Ndio mfumo wao ndio kwa sababu mimi za ndani kidogo nimechungulia. Umeelewa vizuri? Ndio walifuata huko. Umeelewa? Sasa hii mimi ninawashauri. Umeniambia unawashauri vipi? Mimi ninawashauri mashabiki wa Madunduka. Nawashauri mashabiki wa Makolo. Mpira unauma. Mpira unauma.
Mpira unauma. Unapokuwa na uongozi wa hovyo wa mtumba, mpira unauma. Viongozi wao wanaingia kwenye magari wanajifungia bu, wanayepata shida ndo hawa madunduka wa mtaani. Umeelewa? Mimi ninachoshauri wazee kufa kiume. Ninachoshauri, niliwashauri msende uwanjani ili nawashaurini. Viongozi wenu wamepewa barua waanze tena mabadiliko, nyinyi hamjui. Kwa sababu gani sasa hamjui? Jiulizeni hamjui kwa sababu ipi? Wamepewa barua. Wameambiwa ufanye uchaguzi ule uliofanya. Hizo za ndani hizo. Uchaguzi ule hautambui. Hizo tunakwambia za ndani. Uchaguzi ule wa Mangungu wa tena huo. Katiba hii ya leo iliyopitishwa Mangungu hii. Katiba hii haifai. Yaani hii ipo serikalini. Mimi ninakwambia.
Nakumbuka hata mimi nilishakusikia itokee hiyo taarifa.
Umeelewa vizuri? Hii hapa hii. Hii hapa hii. Iliyopitishwa Mangungu juzi juzi, katiba hii. Katiba hii serikalini haitambuliki. Katiba hii yani ile katika hiyo iliyosajiliwa haitambuliki. Yani hii wamewapa barua Simba wafanye uchaguzi. Ndio wameambiwa vipi? Wameambiwa bwana, wameomba Simba na wao. Wameomba waende karibu miezi sijui 6 sijui mingapi ndio watafanya marekebisho. Hivi unaiona hii kimya kimya hii, wapo kwenye marekebisho ya katiba na wapo marekebisho mengine. Mimi ninakwambia mashabiki wa Simba huko hawajui, madunduko huko hawajui.